Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo, aliwachanganya wale, ndio maana wakamfanya vile.
Tariki ndo alimbaka mama yangu Neema.
Yule kijana na mwenzie ndio walimbaka mama yako mwanangu.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Nakupenda sana Brian.
Hata mimi nakupenda sana Naima.
Nilichoamua ni kuwa na Tarek.
Lakini leo nimeona na kutambua kiasi gani unanipenda. Hata mimi nakupenda sana Rachel.
Nampenda Brian.
Mary mdogo wangu, nimekuita kuna mambo ambayo tuongee. Unaponiona mimi kaka yako, na Seba mchukulie kama kaka yako. Na kwa sio sasa kuna mazoea yakapita mipaka. Umenielewa?
Ndio.
Maana nawaonaona tu siwaelewi siku hizi. Mara mnazunguka zunguka nyuma, mara yani siwaelewi elewi. Kuna nini kinaendelea?
Ndio kaka. Lakini hakuna chochote kinachoendelea kati ya mimi na Seba. Kama ulivyosema, Seba ni mgeni wetu hapa. Na ninamchukulia kama kaka yangu tu. Hakuna chochote kinachoendelea kati yetu.
Ni sawa kama hamna chochote kinachoendelea. Ila najua unajua vizuri. Nikigundua kuna chochote kinachoendelea, utaniona mbaya. Umenielewa?
Ndio kaka.
Kuwa makini na mambo yako ambayo unayofanya. Basi sawa. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Mdogo vipi? Ah, fresh.
Kumbe ulikuwa ndani?
Ah, na bwana nilikuwa nasikia pilika pilika zako zinazoendelea.
Mimi nikajua umetoka.
Sasa mdogo wangu, mimi nilikuwa nataka uniambie ukweli. Hivi ndani ya hizi siku tatu wewe ulikuwa wapi? Maana kakako nimekutafuta sehemu zote mpaka nimechoka.
Kaka, mimi nitakwambia kila kitu. Unajua hichi kipindi cha siku 3 nilipokuwa sipo hapa, nilikuwa kwa mwanaume.
Kweli nilitoroka shule nikaenda kwa mwanaume, na mwanaume mwenyewe ni Seba. Na kipindi nipo kwa huyo mwanaume ndipo yale matatizo yangu yakanijia. Nikazimia, nikapoteza fahamu. Sikujua nimepoteza fahamu kwa muda gani. Ila nilivyoamka sikumkuta yule Seba. Ninavyohisi yeye alijua nimekufa. Ndipo mimi nikaamka na kuondoka. Ila kaka, Kisimpo hahusiki kwenye hili. Anahusika ni Seba. Kwa hiyo Kisimpo yani hahusiki kabisa.
Yaani unataka kuniambie Seba ndo anahusika juu haya yote?
Ndiyo kaka,
Basi mimi nataka nikuhakikishie mdogo wangu. Nataka nikuhakikishie kwa Seba namtafuta mahali popote alipo, ili aje kuyalipa juu haya ambayo aliyokufanyia. Seba?
ndio huyo huyo Seba kaka.
Basi poa. Ngoja nitoke.
Sawa kaka, baadaye.
Ndugu yangu, hapa nimekuita na jambo nataka tuzungumze.
Ndio.
Na usione labda kama hili jambo narudia rudia sana, ila tu nataka uwe mwelewa. Na jambo lenyewe ndugu yangu, mimi naomba ujiepushe na wasichana hapa kwetu. Na si wasichana peke yake, hadi na wake za watu. Uwe nao mbali sana. Kwa sababu unajua hapa mimi naishi na ndugu zangu na majirani vizuri sana. Endapo likatokea tatizo lolote kukuhusu wewe, lazima mimi ndo nitaangalia, kwa sababu mimi ndo mwenyeji wako. Kwa hiyo na mimi naishi na watu hapa vizuri. Sitaki leo ndugu yangu wewe uje kuwa kikwazo kwangu, uniharibie mimi labda uaminifu na watu. Hilo jambo mimi sitapendezwa nalo. Ndio maana mara nyingi nakwambia kaa mbali na wasichana wa hapa, kaa mbali na wake za watu. Na sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anapaswa kukwambia zaidi yangu. Sababu mimi ndo mwenyeji wako, ndo maana anapaswa kukwambia hilo jambo.
Sijali ndugu yangu. Mimi nashukuru sana kwa mawazo yako. Japo msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na najua unaongea hivyo kwa sababu unajali kuhusu mimi. Mimi nashukuru sana. Nataka nisibitishie kitu. Akitotokea baya aina yoyote. Hilo ndio ahadi yangu na kuahidi kwako.
Basi mimi nashukuru kama umenielewa. Maana tulikuwa raha ni kutakazali, maana huko unajua bwana, familia za watu tunaishi kama ndugu. Ndio maana hata walipokupokea hapa hakuna mtu yote kukuuliza. Sasa inakuja kutokea moja mbili tatu tena baadaye inakuwa sio jambo zuri. Kwa vile umenielewa, basi hamna mbaya ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu.
Basi mimi langu ni hilo tu ndugu yangu.
Sina shida ndugu yangu. Nashukuru sana.
Na unaonaje mandhari ya huku kwetu? Maana ni tofauti kabisa na kwenu ulikotokea.
Ah, huku bwana kumepoa, upepo tu.
Basi hamna mbaya ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo. Aliwachanganya wale, ndio maana wakamfanya vile.
Tariki ndo alimbaka mama yangu Neema.
Yule kijana na mwenzie ndio alimbaka mama yako mwanangu.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Nakupenda sana Brian.
Hata mimi nakupenda sana Naima.
Nilichoamua ni kuwa na Tarek.
Lakini leo nimeona na kutambua kiasi gani unanipenda. Hata mimi nakupenda sana Rachel.
Nampenda Brian.
Sijui kosa langu ni lipi, lakini jina langu lipo midomoni mwao. Polisi, ndugu zake, wote wananitafuta na moyo wangu unavuja damu.
Mbona unaangalia hivyo? Usiniogope. Kisimpo, nina maongezi na wewe. Njoo ukae. Kisimpo mpenzi wangu, nimekuja kwako kuomba msamaha kwa yote niliyoyafanya. Najua nimekukosea, naomba unisamehe sana Kisimpo mpenzi wangu. Nisamehe. Unajua rafiki yako Seba alinitongoza. Baada ya kunitongoza nikamkubalia na nikaenda kwake. Kipindi nipo kwake ndipo nikazimia, nikapoteza fahamu. Sikujua nilizimia kwa muda gani, ila baada ya kuamka sikumkuta Seba. Ila ninavyohisi alijua mimi nimekufa. Kwa hiyo naomba unisamehe sana mpenzi wangu Kisimpo. Naomba unisamehe.
Hivi unajua maisha gani ambayo mimi naishi sasa hivi? Yote kwa sababu yako. Naishi maisha ya kukimbizana na polisi muda wote. Yote kwa sababu yenu nyie. Hivi mangapi ulikosa kwangu? Kitu gani umetaka sijakupa? Alafu unajua kabisa Seba ni rafiki yangu mimi. Kwa nini umeruhusu kitu kama hiko?
Najua nimekosea. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Sio rahisi kama unavyofikiria. Mpaka leo mimi naishi maisha ya kutangatanga, maisha ya kujificha. Siko huru na maisha yangu. Unataka msamaha kutoka kwangu? Kaniombee msamaha huko ili mimi niishi maisha yangu kama ya mwanzo. Sitaki kukimbizana na polisi. Alafu unajua kabisa wewe ni mwanafunzi.
Hivi unahisi Seba anajulikana kwenye kitu kama hiki? Ndio maana mpaka leo hii natafutwa mimi.
Ila mwenye makosa ni Seba. Kwa hiyo mimi ninachokuomba wewe ujisafishe tu.
Ni rahisi? Ni rahisi kujisalimisha? Hivi unafikiri itakuwa salama katika maisha yangu? Hivi unahisi ni nani nitamfuata atanielewa?
Najua Kisimpo, ila nishakwambia wewe husiki katika hili, anahusika ni Seba, na mimi nipo bega kwa bega na wewe, hakuna kitachokupata. Usiwe na wasiwasi mpenzi wangu,
Sawa, nitajisalimisha, lakini siwezi kuweka garantii maisha yangu.
usiwe na wasiwasi mpenzi wangu, mimi niko pamoja na wewe. Si unajua ninavyokupenda lakini.
انت لمؤمن أحقك والثابيد انت.
Mary, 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 Mary.
Wewe
Mimi nimeshindwa kulala. Nafuta jibu langu.
una hatari, unajua wewe. Hivi unakuja sasa kaka akituona je?
Hawezi kutuona. Mimi namjua akilala amelala. Juzi kwa mkia jana alivyoegesha tu imeisha.
Basi sawa, nimekukubalia, nenda.
Mary, sasa naondokaje? Kwa kitu nataka nikwambie.
Kaka kitukuta lakini.
Hawezi kutukuta bwana. Mimi mzee akilala amelala tu.
Basi sawa, ingia.
Yajayo.
Unataka kukimbia, si ndio? Kimbia sasa.
Ninakwambia Seba mchukulie kama kaka yako. Mdogo wangu leo umenivua nguo.
Lakini kaka, mimi nimetokea kumpenda sana Seba.
Kaa kimya mshenzi wewe.
Sikiliza nikwambie, sihitaji kiumbe chochote cha kike kinachojihusisha na shule.
Bella, nampenda sana Kisimpo. Niliteleza tu bahati mbaya kutembea na Seba, ila moyo wangu unampenda sana Kisimpo.
Kiukweli mimi sijui chochote kuhusu Seba, kwa sababu mimi mwenyewe sipendi maisha kama haya, tunakimbizana kila siku.
Kila siku kuletea na polisi.
Na kuahidi. Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo. Aliwachanganya wale, ndio maana wakamfanya vile.
Tariki ndo alimbaka mama yangu Neema.
Yule kijana na mwenzie ndio alimbaka mama yako mwanangu.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Nakupenda sana Brian.
Hata mimi nakupenda sana Naima.
Nilichoamua ni kuwa na Tarek.
Lakini leo nimeona na kutambua kiasi gani unanipenda. Hata mimi nakupenda sana Rachel.
Nampenda Brian.
Ni jana tu mimi na yeye kukutana, nikatupa voko, mtoto kaja, kafika muda wa kujichana. Sio rahisi japo ilikuwa simple, kwa sababu ye ni demu wa kisimpo, alafu pia ye ni mtoto wa kidato. Sikujali si nikapeleka moto. Baada muda tumechill tu mageto, toto njaa ikamletea changamoto, ikanibidi nichomoke chapchap fasta fasta nkamfatie soto. Ile kurudi sikuamini nilichokiona, amsha sana di kuamka kagoma, kichwa kikagonga, shida nkaiona tena nkashindwa kujua nini cha kufanya. Nani ataniona mi mkweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia? Nani ataniona mi mkweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia mimi?